Wakati ambapo aliweza kuamuka
Kingokakong'et anyun
akasema kwamba this is an awesome place.
komuch komwa kole kole kararan niton,
Hii ni ajabu.
kole bo kwong'et, kole
Mahali hapa
Yes.
ireuton
ni lazima itaitwa nyumba ya Mungu.
nyolu kekuren kotab Jehova.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ikaitwa nyumba ya Mungu.
Yes.
Kikuren kotab Jehova.
Mahali hapa
Kole ireuton
Yes.
ni ya ajabu,
kobo kwong'et,
Amen.
ni lazima iwe ni nyumba ya Mungu,
kole nyolu koik kotab Jehova.
Yes.
kumaanisha kwamba mahali kuna mtembeleo ya mbingu,
Kotok anyun kole yemi rutochinet noton nebo kipsengwet
Yes.
hapo ndipo ni nyumba ya Mungu,
ko yoton ko kotab Jehova.
Amen.
and there is no a better place.
Yes.
Kole mami nekararan ako kounoton.
Na kwa hivyo Bwana alikuwa anajaribu kuongelesha nini Yakobo?
Kole kityeme Jehova kong'ololchi Jacobo.
Haleluya!
Amen.
Amen.
Kwa sababu hii ndiye ni ngazi ambayo inaunganisha mbingu na nchi,
Amun kole kingasit niton noton netuitos kipsengwet ak ng'weny.
na hii kwangu ni ya ajabu.
Ako en inoni en ane kobo kwong'et.
Nataka tusome kitabu cha Timotheo.
Kimoe kesoman en Timotheo,
Timotheo, ninapoendelea kujenga msingi huo,
kitabutab Timotheo. Yotesetai atonosie lumeiywot
ukiangalia Timotheo
yekibendi kekere Timotheo en kainetab Jeiso.
katika jina la Bwana akasema kwamba
Komwa anyun kole
kuna mpatanishi mmoja.
mi katuiyoindet agenge.
Haleluya!
Amen.
Amen.
Kuna mpatanishi mmoja.
Kole mi katuiyoindet agenge.
Hiyo ni Timotheo wa pili sura ya pili kuanzia 5.
Timotheo anyun nebo oeng ko kurgat 2 kiname 5.
Haleluya!
Amen.
Ukiangalia vyema
Yeker anyun komie
katika mahali hapa
ako en ireuton
akasema kwamba, wacha nitakupea tu mstari.
komwa anyun kole awendi akonin koitet.
Akasema kwamba kuna mpatanishi moja
Komwa anyun kole mi katuiyoindet agenge
kati ya binadamu
en kipkosobe ak Jehova.
na Mungu, na huyo mpatanishi
Ako katuiyoindet noton
ni mtu Kristo Yesu, kati ya Mungu na binadamu.
ko chi ko Kristo Jesu. Ko en kwenetab Jehova ak kipkosobe.
Nataka tuweze kuendelea.
Kimoche ketestai
Hii ngazi ilikuwa ni nini?
kole ngasini ko tos kine.
Nataka tuweze kuangalia katika jina la Bwana.
Kimoche kebe keker en kainetab Jesu.
Ninapoangazia kuhusiana na hii ngazi,
Nyolu kotinygei ak ngasinito amun
kwa sababu in verse 5,
en koitetab 5
Timothy, the second one,
kole Timotheo nebo oeng
I am reminded of your sincere faith, which first lived in your grandmother Lois and in your mother Eunice, and I am persuaded now lives in you also.
ak kingoyai chi age kabeletabgei en
The second Timothy
Timotheo nebo oeng
1 verse 5,
1:5
and also 2 verse 5, in the name of Jesus.
en kainetab Jesu.
Akasema kwamba
Komwa anyun kole
ninakukumbusha,
abwotun.
haleluya, katika mahali hapa kuhusiana na imani ya kweli.
Amen. En ireuton kotinygei ak kayanet nebo iman
Ndiyo Roho Mtakatifu anamkumbusha
noton kobwotyin Tamirmiriet Tilil
na anamkumbusha Timotheo
ak kobwotyin Timotheo
kwa kupitia mtume Paulo
kotiny kobun kiboitiot Paulo kotinygei ak kayanet en Kristo Jesu.
kuhusiana na imani katika Kristo Yesu. Na ukiendelea vyema, unaendelea hapo mbele kupata majina ya wale wanatajwa
Yeker any komie inyoru en tai yono en kainutik chekakesir kou Lois
kama kwa vile Lois na wakina Eunice.
ak ot Eunice
Hawa ni watu ambao wamepigana na imani, wamepigania yani imani yao katika Kristo Yesu.
choton kikobargei ak kayanet, kikobarchigei kayanenywan en Kristo Jesu.
Lakini kwa mwanzo nataka tuweze kuangalia wakati ambapo Bwana ananena na Yakobo
Ako en taunet kimoche keba keker kasarta kong'olole Jehova ak Jacobo kotinygei ak ngasit
kuhusiana na ngazi ambayo imetoka chini kuelekea juu.
noton nekang'eten ng'weny akoi Anan amwaun kit agenge.
Let me tell you one thing. Wakati huo Bwana alikuwa ameanza.
En kasarato ko kikakonam Jehova.
Hapo tuko Mwanzo 28.
Kimiten Taunet 28 ako en netai
Lakini kwanza bado nitaenda 22 kuanzia 5 mpaka 14 kuhusiana na Ibrahimu akipeana mwanawe.
atawendi 22 kinamen 5 akoi 14 kotinygei ak Abraham kokoito werinyin.
Na ukiangalia vyema katika wakati huo, hii ndio ni wakati wa kipekee enye Bwana ananena na Yakobo kuhusiana na majira yajayo kabla haijafika.
Yeker anyun komie en kasarato, kasarta ne inegen neng'olole Jehova ak Jakobo kotinygei ak kasarwek chebwone kotomo anyun koit kasarato, kong'olole komi elelo kotinygei ak ngasinoto.
Ananena akiwa mbali kuhusiana na ngazi hii. Usijali, utaenda kujua.
Memaken kiy wendi inoe
Lakini hii ngazi ilikuwa ni nani
ako ki ngasini kotos ng'o
ambaye inatoka chini mpaka juu?
neng'ete ng'weny akwo barak.
Nataka tuweze kuangalia about this Jacob's ladder, the stairway ama the stairs ambayo inatoka hapa chini kuelekea juu,
Kimoche anyun kebe keker kotinygei ak Jakobo kong'eten noton kokwout chemiten kong'eten ng'weny akoi barak.
na malaika wanashuka wakipanda.
Kole kichorugei akolonye en Johana 1:51 komwochi kolechi
In John chapter 1 verse 51 akawaambia vizuri ya kwamba amin amin nawaambieni,
kole oyan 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 amwowok kokere kipsengwet kokakoyatak
mtaona mbingu imefunguka na malaika wakishuka wakipanda wakishuka juu ya mwana wa Adamu.
kochorgei malaikaisiek akolonye kochoru kole kochorchingei weritab Adam.
Na ukiangalia vyema ngazi ambayo ilikuwa imefunuliwa
Aniker anyun komie kole ngasit nekikakeng'at kong'eten taunet
kutoka mwanzo, ambayo inaunganisha binadamu na Mungu,
netuitos kipkosobe ak Jehova.
hii ngazi ilikuwa ni nani?
Kole ki ngasini kotos ki ng'o?
Ukiangalia unabii huu katika kitabu cha Mwanzo, ninapoendelea kuangazia hii, Bwana akanena na Ibrahimu kabla sijarudi kwa Yakobo.
Niker anyun maonatonoto en kitabutab Taunet yowendi aroru nito kong'alal Jehova koboto Abraham kotomo awekyigei Jakobo.
Akanena na Ibrahimu kuhusiana na mwanawe, lakini Ibrahimu alikuwa na wasiwasi kwa sababu alikuwa amepata maono fulani kuhusiana na mtu fulani aliyeonyeshwa.
Kong'alal ak Abraham kotinygei ak werinyin. Ako Abraham kitindoi kabwatutik amun kikakoker keret anum kotinygei ak chi anum noton nekikiborchi kole mi chi nekakebar ako chichoton konam kong'et kokeny keborchi arwetab ketik ako en nguni kole kimiten kaimetabgei kole tos nee netesetai yeit karon konome banda akoi tulwetab Moria.
Kuna mtu amewawa, na huyo mtu akaamuka tena na tena akaonyeshwa mwana kondoo. Lakini sasa kulikuwa na utata kwa mawazo ya kwamba nini ambacho kinaendelea, kwa sababu inapofika asubuhi anashika mwendo hadi kwenye milima wa Moria. Hapo ndipo ni mahali enye alienda akamjengea Bwana madhabahu ili aweze kutoa dhabihu.
Kole yoton anyun nekibo kotekyi Jehova kaptirisiek sikobit.